Unatizama Pashika TV, nuru ya ulimwengu. Usisahau kusubscribe. Karibu nyumbani, karibu.
Unaanzisha vita juu ya kila taifa. Israeli wa sasa anayeongelewa na Mungu sio yule aliyeko kule Israeli tu, ni wote waliompokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo wewe, Biblia inakuhesabu kama Muisraeli. Huyu Washamu, huyu mfalme alitaka kuliangusha taifa la Israeli. Biblia ikasema hapo mstari wa 9 unasemaje? Yule mtu wa Mungu.
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanaoshukia Washami.
Amen. Wakati huo hiyo vita ilipokuwa inapangwa, Waisraeli hakuwa anajua taarifa yoyote. Lakini cha ajabu, huyu Mungu, mahali ambapo adui wa Waisraeli wapo, mahali ambapo wamekusanyika kufanya vita juu yao, alipeleka mjumbe katikati ya lile taifa bila wao kujua. Sema mpelelezi.
Mpelelezi.
Wakati wa maisha ya sasa, mpelelezi ambaye anatusaidia vita vyote ambapo tunapitia katika maisha, anatujulisha habari ya maadui zetu wanaotufuatilia usiku na mchana, iwe ni katika familia, katika uchumi, kwa kila mahali. Ni Roho Mtakatifu ndio yule mpelelezi, ndio yule ambaye alikuwa katika taifa la Israeli. Alikuwa kama mtu katika taifa la Washami, lakini hawakujua kwamba kuna mtu ambaye anatoa taarifa huku, siri ya jeshi anapelekea adui kwamba leo wanajipanga wanakuja kwa njia hii. Kwa hiyo lile taifa la Washami lilipanga kwenda kuwavamia wana Israeli. Lengo ni kuwaangusha na kuwarudisha nyuma sana. Lengo ni kuwaaibisha na kuwaangamiza kabisa. Lengo la shetani, nilikuambia kwamba lengo la shetani sio kukuacha salama, ni kukuharibu, ni kukuibia, kisha kukumaliza kabisa. Na ndio maana anapokuja, anakuja akiwa amejiandaa, haji tu bila silaha. Kwa nini Biblia inasema vaheni silaha zote za Mungu? Maana yake kuna silaha kutegemea na adui unayekupigana, unaenda kupigana naye, naye amejiandaa kwa silaha kubwa zaidi. Kwa hiyo kama hauna zile silaha zote, hautaweza kushinda vita inayosumbua familia yako. Hautaweza kushinda vita inayosumbua uchumi wako. Hautaweza kushinda vita inayosumbua watoto wako. Hautaweza kushinda vita ambayo inasumbua afya yako. Hautaweza kushinda vita ambayo inakuandama katika familia. Kama hauna hizo silaha, utabaki kuomba bila kuwa na silaha. Adui yeye amejiandaa, anapokuja anakuja na silaha za uhakika. Kwa nini? Anajua kwamba pengine umejiandaa. Sasa wakati kama huu ambao tuko katika maombi, umejiandaaje? Kuna zile silaha ambazo Mungu amekuandalia kuhakikisha kwamba unaenda kumwangusha adui aliyesimama juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu anatusaidia kutupa siri, na hata hili somo ni Roho Mtakatifu ametupa. Ametupa siri ya wale wanaotesa maisha yetu, siri ya wale wanaotesa huduma zetu, siri ya wale ambao wanatufuatilia usiku wakati tumelala. Ndio maana walikuwa wananitokea, wananinenea ili nikate tamaa, kumbe hawajajui mpaka tayari nimeshaandaa na sadaka. Wako nyuma sana. Sema shetani yuko nyuma sana.
Shetani yupo nyuma sana.
Na leo mimi nawaangamiza wote, sina huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taifa la Washami likajipanga, lakini mtu wa Mungu ambaye yuko kule kwenye ile taifa likasema kwamba ngoja nipeleka taarifa, kaenda kwa mfalme wa Israeli. Akasema jihadhari, kwa sababu wanakuja na wanapita njia fulani, watakukuta sehemu fulani.
Wakati huu hata Mungu amekupa ujumbe, jihadhari, kwa sababu wanakuja kwa njia hii na hii na hii. Na ndio maana jana nimeonyeshwa mimi walipokuwa wanakaa. Hata wengine wako hapa Kenya, wako hapa Nairobi wengine, na wanapata mateso. Wanaumia ndani ya mioyo yao. Kwa nini inakuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu endelea mstari wa 10.
Mstari wa 10 inasema, mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili.
Sio mara moja wala sio. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara moja wala sio mara mbili. Maana yake hawa maadui walikuwa wamejipanga kwa njia zote, sema kwa njia zote, kuhakikisha kwamba huyu mtu anafeli, huyu mtu anaanguka, huyu mtu hafanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo walipokuwa wamejipanga. Na ukiangalia wamekuja kwa njia nyingi sana, sema kwa njia nyingi sana.
Kwa njia nyingi sana.
Ukiangalia mtu anapovamiwa na roho za kwao, zile roho haziji moja moja, wanakuja wengi, wanajenga vituo juu ya maisha ya watu. Kwa nini wanakuja wengi? Wewe ukifikiria ni huyu mtu ananiharibia maisha, kumbe sio huyu, ni mtu mwingine. Ukifikiria hapa, kumbe kuna vitu vingine. Ukifikiria umeshashinda hilo tatizo, kwamba kumbe kuna nini? Kuna vitu vingine. Usigundue. Yaani wanapokuja kila mtu na kazi yake. Unapofukuza hili tatizo, kumbe kuna tatizo lingine. Na mara nyingi sisi tumewashughulikia watu kimwili. Mara nyingi tunaona wale watu wanaotuharibia, tunaohisi wachawi, tunaanza kuwawajibia. Nyinyi, wewe ndio unaniharibia maisha. Wewe ndio unaniloga. Wewe ndio unawafanya watoto wangu hivi. Hivyo vita ulishafeli kama umefanya hivyo. Mwambie mwenzako umeshafeli. Hivyo vita sio vya mdomoni. Maana mtu mwingine anasema na anaenda kumwambia kabisa ni wewe, ili ashindwe. Hashindwi, ndio umeanzisha vita. Vile vita hatupigani kwa kutangaza. Hatuendi kutangaza habari kama ya magazeti. Hivyo vita ukishapigana hivyo, wewe haufiki mahali popote. Tena ndio umefungua mlango wa wadui kukutesa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati huu ambao tunaenda kuingia kwenye maombi, andaa moyo wako kwa njia kama nne hivi. Tutaingia katika toba. Sema katika toba.
Katika toba.
Na nikwambie maana ya toba. Toba, unapotubu unaungana na Mungu. Mtu ambaye hajatubu, Mungu anakuwa mbali na yeye, wala Mungu hasikii maombi yake. Una chuki binafsi, Mungu hawezi kukusikia. Unamwazia mwenzako mabaya, Mungu hawezi kukusikia. Badala yake yale mapepo na zile nguvu za giza zitakuvaa vizuri. Umefungua mlango wa kumwingiza adui. Toba, ukisoma Mathayo 6:14 nasema mkiwasamehe watu makosa yao na ninyi mtasamehewa. Kuna mtu siku moja akawa anabisha hapa anasema, sasa sijui nini habari ya msamaha kuna neno fulani. Unajua msamaha umetoka kwa Mungu. Kama humuoni yule ambaye umekosana naye, ambaye wewe umemkosea, sema mimi nimemkosea.
Mimi nimemkosea.
Sio yule ambaye wewe ndio umemkosea. Kama yuko mbali hata huwezi kujua mahali alipo, anaishi wapi, anafanyaje, mara sijui yuko wapi, huna namna ya kumfikia kumwambia naomba msamaha. Wewe omba msamaha kwa Mungu. Ukiomba msamaha kwa Mungu, kinachotokea katika ulimwengu wa roho, Mungu analituma neno kwa yule mtu popote alipo, alafu hilo neno linamfikia, iwe katika ibada, iwe njiani, iwe mahali popote alipo, hilo Likimfikia linamwambia kwamba usipowasamehe watu makosa yao na ninyi hamtasamehewa. Kwa hiyo naye atachukua hatua popote alipo wa kuwasamehe wale wote waliomfanyaje kosea. Hata kama hajakutamkia, lakini amesamehe ndani ya nini? Ndani ya moyo wake popote alipo.
Ya moyo.
Maana ungekuwa karibu hata angekuambia nimekusamehe. Lakini neno la Mungu linakuja katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu lina miguu, sema lina miguu. Neno la Mungu linatembea. Na linapotembea linafika, linatenda kazi kwa njia ambayo wewe hujui. Ndio maana kuna nguvu katika kutamka. Nikisema mimi na kitu fulani kitokee, naomba nikipate kitu fulani, lazima nikipate kwa sababu nimetumia neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo uwe na uhakika wakati unapokwenda kuomba, ukisema Mungu neno hili litokee hivi na hivi, linatokea. Usiwe na mashaka unapokwenda kuomba.
Yes.
Usiwe na wasiwasi kabisa. Kile ulichokisema ndicho kitakachofanyika. Kwa sababu neno la Mungu ni hai, lina nguvu. Na pia wakati unapokwenda kuomba, kuna neno la Mungu linasema, sijui mtanitafutia hilo neno. Neno la Mungu ni kama upanga ukatao pande zote, hivi na hivi, ambalo linaweza kutenganisha nafsi na nini na mwili, ambalo linaweza kuua na kuuisha. Kwa hiyo hilo neno unalopomtumia adui yako, unapoitumia miungu ya baba yako kule nyumbani ambazo zinakufuata, uwe na uhakika hilo neno linaenda linakatakata kweli kweli.
Yes.
Kwa sababu hilo neno ni upanga na linaenda katika ulimwengu wa roho. Wewe unaona, unaweza kusema kuna upanga wapi? Hilo neno limebeba upanga, limebeba ukali wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kitu kingine tunapokwenda kuomba ni usihangaike na miungu ya baba yako kwenda kuiharibu, bali utakachokifanya ni kuiharibu upande wako. Sema upande wangu.
Upande wangu.
Ni kujitenga na hiyo miungu, maana sio wewe ulioweka pale.
Hapana.
Aliyeweka ndiye atakaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wewe utakachokwenda kujifanya, unajitenga nayo kabisa, kwamba haina uhalali ya kunifuata kabisa.
Amina.
Unajivua huko, unavaa, unamvaa Kristo ndani. Ukishamvaa umekuwa wa upande wa nani? Wa Mungu. Ukishakuwa wa upande wa Mungu, hata waje kwa njia gani hawaoni jina lako kwenye hiyo familia.
Amina.
Maana wakati mwingine hiyo miungu au hizo roho zingine zinafuata majina. Kuna wakati wa kujitakasa hilo jina ulilo nalo. Unavua lile jina katika hiyo miungu, katika huo ukoo, unavaa alafu unalitakasa kama ndilo hilo unalo. Kama una lile lingine ambalo sio la wokovu, likatae, lifute katika ulimwengu wa roho. Ukilifuta, wakitafuta kwenye system zao hawakuoni wewe, umeshafichwa katika ulimwengu wa nuru.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usihangaike na aliyeweka miungu, hangaika na miungu iliyo unayokufuata wewe. Haribu hiyo miungu. Ukishaiharibu, zitawafuata, zitaenda kwa mwenyewe. Hazitakugusa, haitagusa watoto wako, haitagusa kazi zako, haitagusa chochote kuhusu wewe, maana umejitenga na umekuwa katika nuru tena. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa
Amina.
Mapya.
mapya. Ni mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unakaa upande hiyo. Hawa walipokuwa wamejulishwa habari ya mfalme wa Shamu walijiandaa, wakaenda kawatega njiani. Walipokuja walinaswa na wakafanywa mateka. Hata wewe leo hii tumia hili neno la Bwana ya kwamba unawateka adui zako wote wanaokushambulia. Unawaweka mateka, unasema ninyi adui mnaopita mashariki, maana wanakuja kupitia pande ngapi? Nne. Katika ulimwengu wa roho pande nne zina maana. Ukisikia sijui mashariki, magharibi, sijui kusini na kaskazini, zina sababu sana katika ulimwengu wa roho. Wewe unashughulika na mama yako sijui na nani wako, kumbe sio yeye. Shughulika na anayepita kusini, wapi tena?
Kaskazini.
Wapi huku?
Kusini.
Nimefeli wote. Huku ni wapi?
Kusini.
Huku ni mashariki?
Hapana.
Magharibi.
Magharibi.
Ni huku?
Huku ndo magharibi.
Kusini.
Huku ni kusini?
Magharibi.
Haya.
Kusini, juu ni kaskazini.
Haya, mtaangalia wenyewe. Kwa hiyo huyu anayepita huko pande yoyote ile katika ulimwengu wa roho, maana wanakuja katika ulimwengu wa roho.
Huku ni mashariki.
Wanapokuja kwa njia yoyote ile, sikiliza, hawa walipanda farasi, walipanda magari, wakapanda nini kwenda kuwashambulia, wakafanya mateka. Sasa kilichotokea, nataka nikuambie kitu kimoja, maana tunakaribia maombi sana. Andaa tu moyo wako. Kilichotokea, walifanywa mateka. Na wewe tangaza mateka juu ya adui zako wote. Adui wako wa aina nyingi, kama aina nne wakubwa. Kuna adui wa nafsi ambao wanaihangaikia tu nafsi yako, wanataka kukuua. Kuna adui pia wa mwili, kuna adui wa uchumi, naye ni adui anayetafuta kukuangusha. Kuna adui wa amani, na ndio maana mtu yeyote akikosa amani, hata mafanikio hakuna. Na hata kama ana mafanikio hawezi kufurahia yale mafanikio. Huyo ni adui anaotafuta nafsi yako, anayetafuta mwili. Ndio maana anakupiga mwili, anakupa magonjwa ili nafsi ishindwe kwenda kumwabudu Mungu. Anayekupiga kwa njia ya uchumi ili uchoke useme Mungu mbona hajibu, siwezi kwenda kumwabudu, ili ukate tamaa ya maisha, ili uone maisha ni magumu. Anakuletea umaskini, anakuletea kukata tamaa. Najua akikupa umaskini unaanguka, Unarudi nyuma sana. Hata unajikuta siku ya Jumapili unaenda kutafuta kibarua ya kufanya. Ni umaskini. Huyo ni adui wa nafsi yako. Ndoa nyingi zimekosa amani, familia nyingi zimekosa amani, makanisa mengi yamekosa amani, ni vurugu. Nikisema kanisa ni ndani ya moyo wako, nishakwambia maana ya kanisa. Umekosa amani. Mstari wa 15 nisomee, niwaambie kitu hapo.
Mstari wa 15 inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka.
Anza 10 na
Nitarudi juu hadi 12.
Ili waelewe.
Nianzie 11 nilipoachia.
Anza 13.
Haya. Akasema, enenda mkamwangalie aliko.
Nenda ukaangalie. Huyo ni mfalme wa Shamu sasa. Anasema nendeni mkamwangalie yule mtu wa Mungu mahali alipo, yule anayetoa taarifa mahali alipo.
Nipate kupeleka watu kwenda kumchukua.
Nipate kupeleka watu waende kufanyaje? Kumchukua. Adui anapogundua mahali ulipo, mahali uliposimama kwenye mafanikio, mahali uliposimama kwenye ndoa, mahali ulipofikia kwenye malengo, anapogundua anatuma watu. Sikiliza, haji kama yeye. Nimeshakwambia shetani haji kama yeye. Atasema nitawatuma watu waende kumfanyaje? Kumchukua. Kwa nini asemi nitamtuma mtu aende kumchukua? Hawaji, haji mmoja, wanakuja wengi. Ndio maana wale mapepo waliokuwa kwa yule mtu walikuwa elfu ngapi? 2,000. Haji mtu mmoja, wanajua pengine ana jeshi yule, pengine nikafika Bwana akamtetea, alafu majeshi akaanza kutokea akamtetea. Kwa hiyo akasema nitatuma watu waende kumchukua. Kwa nini wamchukue wamfanye mateka? Je, hapo ulipo umefanywa mateka? Kwenye familia yako umefanywa mateka? Kwenye uchumi wako umefanywa mateka? Kwa watoto wako wamefanywa mateka? Kwenye afya yako umefanywa mateka? Kwa nini usonge mbele? Endelea.
Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku.
Amen. Mpaka hapo. Akapeleka nini ya kwanza? Jeshi Unafikiri Kinachokushambulia ni kitu kimoja, ni jeshi kubwa.
Kubwa.
Waambie ukweli na usichukulie siasa, usichukulie rahisi. Ni jeshi kubwa ndio linakushambulia. Ehe. Farasi.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
Kwa nini akapeleka farasi na magari na jeshi kubwa? Cha kwanza anakutisha kwa ule utisho tu. Shetani ana tabia ya kutisha. Mwambie mwenzako, shetani ana tabia ya kutisha.
Shetani ana tabia ya kutisha.
Mwambie amekutishia sehemu gani?
Amekutishia sehemu gani?
Je, amekuambia huwezi?
Je, amekwambia huwezi?
Je, amekwambia uwezi?
Je, amekuambia haufanikishi hilo jambo lako?
Je, amekwambia ufanikishi jambo lako?
Je, amekuambia utakufa?
Je, amekwambia utakufa?
Amekuambia hautafanikiwa?
Amekwambia utafanikiwa?
Ehe. Endelea hapo.
Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote.
Amen. Hapo. Wakafika usiku. Hilo neno lina maana sana. Unajua usiku kwa nini wanakuja? Ni wakati ambapo wewe umelala. Ni wakati ambapo wewe umeanguka katika dhambi. Unajua usiku nao ni dhambi. Haujajua hiyo? Ndipo kiroho leo. Amina. Usiku ni nini? Ni dhambi, zinafananishwa na giza. Yaani dhambi ni giza. Kwa hiyo usifikiri anapokuja anaposema tu wakafika usiku, ukafikiri ni ile baadaye saa 1 usiku, saa 2 usiku. Ni wakati ambapo umepotea katika ramani ya Mungu. Wakati ambapo umeanguka ni usiku kwako. Wakati ambapo umepotea ni usiku kwako. Hata mtu anapotembea njiani hivi akakosa njia, tayari ni usiku kwake, maana hajui anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika usiku, na anafika usiku kwa sababu gani? Anajua wakati huo haupo kiroho. Kwa hiyo huwezi kumuona anapokuja kuzingira mambo yako. Kwa nini jana wananitokea usiku? Wanatokea kwa sababu wanajua pengine nitakuwa nimetoka kiroho ama nimelala usingizi. Anajua muda huu mawasiliano yamepotea. Wakati unapojiona wewe amani kwako, ndio wakati wa vita. Usikae ukasikia amani hata siku moja. Pigana kila wakati, wakati wa furaha na wakati ambapo hauna furaha. Pigana, kwa sababu hivyo vita vinakuja wakati ambapo wewe hujui. Zinasababishwa zinapokuja zikupate kwa urahisi, kwa sababu wakija unakuwa hauna silaha. Wakati Samsoni alipolala usingizi, ndio wakati alienda kunyolewa nywele zake. Ni katika roho, tuko katika roho, tuzungumziki mwili. Kwa hiyo usifikiri Samsoni tu ni kwamba imefanywa imekuaje. Aliposema zile siri, ndipo mahali ambapo amewezwa. Maana yake tayari alikuwa ameshalala usingizi. Nimekwambia usingizi nao ni nini? Ni dhambi. Ndio maana Biblia inasema apendaye usingizi atavuna maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ukipotea tu kidogo unaangamizwa. Endelea kidogo ndio tunamalizia.
Wakafika usiku wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu, bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipoteremkia, Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha.
Amen. Simama hapo ulipo. Hili neno ukisoma kuanzia mstari wa 15 utaelewa anapowaambia.
Yule mtu wa Mungu alitoka nje, mtumishi wa Eliya, akamwambia Elisha yule, akamwambia, angalia hapo tumejaa jeshi kubwa sana, tayari wameshateka mji. Sasa tutafanyaje? Tumeisha. Wewe sasa hapo ulipo, pengine unaona jeshi kubwa limesha kuzingira katika hilo jambo ambalo unataka kuomba Mungu. Pengine unaona haiwezekani kabisa, jeshi limesha kuzingira, lile jeshi la shetani. Elisha anamwambia, tazama, walio upande wetu ni wengi sana kuliko hili jeshi, kwa sababu ni katika ulimwengu wa roho. Hawa walikuwa katika ulimwengu wa damu, huyu alikuwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Anafunguliwa macho, kumbe anakuta tayari jeshi la Mungu lishawazingira wale watu wake, lishamzingira Elisha.
Amen.
Na hata muda huu usiogope, kwa sababu walioko upande wako ni wengi sana.
Amina.
Hao ndio watakao kusaidia utoke kwenye hilo tatizo. Hao ndio watakao kusaidia utoke katika hilo lililokusumbua. Wakati huu kuna jeshi kubwa limeshasimama upande wako.
Amina.
Umefunga na kuomba na kusimama hapa kwa ajili ya mambo yako.
Amen.
Tayari jeshi limesimama kushoto, tayari jeshi liko kulia, tayari jeshi liko mbele, tayari jeshi liko nyuma, tayari jeshi liko juu, tayari jeshi liko chini. Linakuzingira tu, uhakikishe umetoka mahali ambapo unataka kutoka. Simama wewe ambao tumesimama, tunaingia kwenye maombi. Mungu atupe kibali chema. Taomba tuingie kwa njia ya toba kwanza. Tuombe toba. Alafu mtu anayetoka toka nje akikutana na fimbo huko, shauri yake. Hapa kuna jeshi na shetani pia yuko hapo nje. Hapendi hichi unachokwenda kukifanya sasa. Kwa hiyo tuingie katika toba. Tunapoingia kwenye toba, patana na Mungu alafu samehe mtu aliyekukosea. Ili unapokwenda kutamka lile ambalo unataka mbele za Mungu linafunguliwa. Yaani kwanza tayari limeshafunguliwa, ni wewe kusema tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ule wimbo ambao unasema, unasemaje? Yule aonaye kwa siri. Unasemaje? Atakujibu kwa wazi. Omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Hebu fumba macho yako unapoimba huo wimbo. Usiniangalie mimi. Usiniangalie.
Utafute uso wake Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kanisa wote tuombe,
Zimenitenga na uso wako. Baba, nimetambua makosa yangu, nimetambua hali yangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa jina la Yesu, naomba unisamehe. Nimetenda dhambi kwa kujua na kutokujua, kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, na dhambi zingine zimesababishiwa na watu walionizunguka, nimesababishiwa na mazingira, nimesababishiwa na uchumi, nimesababishiwa katika jina la Yesu. Naomba unisamehe, ninaomba toba, ninaomba toba, unitakase katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu mwenyewe, tamka dhambi yako. Biblia inasema afichaye dhambi yake huyo atafanikiwa. Kila mmoja aombe, kila mmoja.